Haya, nina taarifa kuhusiana na mjumbe wa kamati ya ufundi ya klabu ya soka ya Yanga, mjumbe Hauawi sasa amezungumza, na hapa namzungumzia babake na Haji Manara, mzee Sande mwenyewe kompyuta, kama ambavyo watu wengi wana mfahamu, ambaye ameonyesha kutokuridhishwa pia niseme hivyo na namna ambavyo klabu hiyo ya Yanga wachezaji wake wamekuwa wakicheza au viwango ambavyo wanavyoonyesha. Sande ameifananisha Yanga ni kama timu ya ligi daraja la kwanza, yani ligi daraja la kwanza kule ambao wanapambana kuweza kupanda kuja ligi kuu. Ndivyo ambavyo ameifananisha Yanga kwa hivi sasa, na sababu za kuweza kuifananisha Yanga na timu za ligi daraja la kwanza pia ameziweka wazi sababu zake kwa jinsi ambavyo yeye anaiona Yanga. Na huyu ni mjumbe wa kamati nimekuambia ya ufundi ndani ya Yanga, lakini pia huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga. Huyu anaifahamu Yanga nje na ndani, na kuna mengine ambayo watu hawayafahamu, lakini mzee Sunday anayafahamu. Kwa hiyo amezungumza jambo, na kuzungumza kwake jambo maanake ni kwamba tunasema ameona mbali na kijiji hakikosi wazee siku zote. Takufahamisha kwa undani zaidi kuhusiana na hili. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante na big up kwa wewe ambao umeendelea kuweza kutufuatilia kila siku na kila wakati kwenye taarifa zetu mbalimbali. Kuna mtu ambaye anajiuliza kwamba wapi pa kuweza kuzipata hizi zote, mwambie kwamba hapa ndiyo nyumbani kwa maana ya Voice Kitaa TV. Pia unaweza kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram, itakuwa ni mpango mzima. Nifuate mimi hapa REALBOYEVA, Real Boy Eva. Bonyeza kwenye Twitter pamoja na Instagram pekee, alafu tuone itakuwa ni vipi. Linapokuja swala la Yanga kuna vingi sana ambavyo vinazungumzwa au kuna mengi ambayo yamezungumzwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ama kile ambacho kimekuwepo katika kikosi hicho, na pia baadhi ya wachambuzi wamekuwa wakiichambua Yanga kwa namna ambavyo wanaiona. Lakini Yanga wakati wanafanya usajili, kama una kumbukumbu vizuri, walisema kwamba wanahitaji wachezaji wa daraja la juu kwa ajili ya kuweza kuisaidia timu hiyo kupata matokeo ya ushindi, na wanahitaji wachezaji wenye hadhi ya kuweza kuichezea timu hiyo. Ndiyo lengo namba moja, ama ndicho ambacho walikiahidi kwamba nyota wote watakaosajiliwa lazima wawe ni wachezaji wenye hadhi ya kuweza kuichezea timu hiyo na si vinginevyo. Na waliokuwepo wakaondolewa kwa kile ambacho kilidaiwa kwamba hawana hadhi ya kuweza kuichezea klabu hiyo ya Yanga. Ni msimu huu tu wakati unaanza, kwa maana kwamba kwenye dirisha kubwa la usajili, kama unakumbuka ile fekelea mbali ya baadhi ya wachezaji, hiyo ndio ilikuwa sababu kwamba wachezaji hawana hadhi ya kuweza kuitumikia timu hiyo. Sasa kauli ambayo ameitoa mjumbe wa kamati ya ufundi ndani ya klabu hiyo ya Yanga, mzee Sande Manara, huyu ni mjumbe wa kamati ya ufundi na nimekuambia anaifahamu vizuri Yanga kuliko hata wewe shabiki ambaye unasema kwamba ni shabiki wa timu hiyo. Yeye anaifahamu vizuri na anaijua nje na ndani na mengine mengi zaidi. Mzee Sande ameweka wazi kuhusiana na kiwango cha timu hiyo na amenukuliwa anasema hivi, namnukuu, Yanga haina wachezaji wa hadhi ya juu wa kuichezea timu kubwa kama hii. Inavyocheza haina tofauti na timu ya daraja la kwanza, na kinachoitofautisha na timu ya daraja la kwanza ni jina la Yanga tu basi. Yanga haina wachezaji wa hadhi ya juu wa kuichezea timu kubwa kama hii. Inavyocheza haina tofauti na timu ya daraja la kwanza. Kinachotofautisha na timu ya daraja la kwanza ni jina la Yanga basi. Ndicho ambacho amenukuliwa nacho mzee Sande Manara. Mzee Sande kweli hata kina Ntibanzonkiza ambao wamecheza ligi 1 huko, nazungumzia Ufaransa, watu kama kina Michael Sarpong vipi, watu kama kina Yacouba Songne kutokea huko Burkina Faso na wachezaji wengine mbalimbali ambao wapo katika kikosi hicho cha Yanga. Sasa hilo limeleta mjadala mpana.
Na baada ya kauli hiyo ambayo ameweza kuweza kuitoa kuhusiana na viwango vya wachezaji hao na kwamba hawana hadhi ya kuweza kuichezea timu, na yeye ameona mbali inawezekana hivyo au kutokana labda na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata. Sasa mjadala huu umehamia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na huko watu wanazungumza, kila mtu ana maoni yake, lakini wengine wanasema kwamba kama mkongwe amesema, nani mwingine anaweza kuweza kubishana na hilo, au nani ambaye anaweza kubisha kuhusiana na hilo. Lakini kuna mmoja akajaribu yeye kuweza kuwataja mchezaji kama Nchimbi, Kaseke, Mwamnyeto, akamtaja Metacha, Faridi, Musa. Anasema kwamba hao ni wachezaji wa daraja la kwanza, maana yake tunatakiwa kujitazama kama taifa, maana hao wanaitwa timu ya taifa. Na kuna mwingine naye akatoa maoni yake au mtazamo wake na kusema kwamba Yanga sio ya kusajili mchezaji mfano kama Nchimbi, Kaseke, Makapu, Adeyum, labda kuna ndugu zao wapo Yanga, kwa hiyo wapo pale kwa connection tu za undugulization. Mchezaji mwenye kipaji akifika Yanga hachezi. Anasema hachezi vile. Mchezaji yupo kama mmoja anasema kwamba hanyambuliki, hata timu isiposhinda hamna burudani unayoipata. Yaani bora Sapong hafungi ila anakupa matumaini namna anavyocheza. Labda hafungi kwa sababu ya kuwa kwenye kikosi kibovu. Mbona alikotoka alikuwa anafunga, kwani ligi ya Bongo inamzuia nini? Anasema nyie viongozi wa usajili acheni undugulization. Huyo ni mmoja ya mtu ambaye ameweza kuweza kuyaandika maoni yake kwenye taarifa hiyo. Mwingine akasema pia ukweli ndio huo, hata mimi huwa nawashangaa wehu wa mashabiki wa Yanga wanapoanza kulinganisha Manula na Metacha, Shomari na Shomari Kibwana na Zimbwe Yasini na Zimbwe na Yasini, Wawa na Moro, Onyango na Mwamnyeto, Lwanga na Mukoko, Bwalya na Kaseke, Chama na Feitoto, Mugalu na Sapong, Miquissone na Carlinhos. Yeye ndivyo ambavyo ameandika. Haya, wana mjadala, unaweza pia kuyaacha maoni yako lakini mjumbe hauawi bwana. Na mimi nimefikisha ujumbe kama ambavyo amenukuliwa mjumbe wa kamati ya ufundi wa klabu ya soka ya Yanga, Mzee Sunday Manara Kompyuta, mkongwe huyu, shabiki kindakindaki, mwanachama wa Yanga, amesema hivyo. Wewe una mtazamo gani? Karibu sana kuweza kuyaacha maoni yako, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi muhimu na kukumbusha, ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi, basi jiunge tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo zitakufikia. Nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.